بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu shafaa, kasoma dalili ya kwanza aliyetaja al-Imam rahimahullahu ta'ala, na ya pili na ya tatu. Na leo biidhnillah ta'ala tutaendeleza kuanzia qaul المؤلف rahimahullah, qala wa qawlihi ta'ala: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم من ملك في السماوات, نواكو ملائكة wangapi mbinguni. الكم هنا كم خبرية في موضع رفع على الابتداء. كم ziko aina mbili zikija katika lugha ya Kiarabu. Kuna kam al-adadiyya ambayo yauliza idadi, bikam ishtaraita kadha, umenunua kwa bei gani kitu fulani. Hapa yataka kujua idadi ya zile pesa ulizozitumia kununua kile kitu. Na wakati mwingine hii kam huja khabaria, maanaha التكثير. وكم من ملك, yani kathirun min almalaika, wengi katika malaika. Na hii pia iko katika lugha ya Kiswahili. Fikiri kama mfano huu, kusema kuna watu wangapi, wataka kujua idadi. Na wakati mwingine mtu akazungumza tushaona wangapi, maana yake ataka kujua idadi. La, yani wengi washapita kabla yako, idadi yake haijulikani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hutumia kama al-khabariya wakati mwingine, kama mfano hapa, wa kam min malakin, yani malaika wengi sana. Wangapi katika malaika? Wengi sana. Fi samawat, mbinguni. La tughni shafa'atuhum shay'an, la tujdi wala tanfa'u, haisaidii wala hainufaishi chochote. Wadha fi mawdhi' raf'a khabar mubtada. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, ambao uombezi wao hautafaa chochote. Illa min ba'di an ya'dhana Allahu, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhni, liman yasha, kwa amtakaye, wayarda, na aridhike Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amtakaye na kumridhia. Illa min ba'di an ya'dhana Allah, Ay illa min ba'di an ya'dhana Allahu lahum fi shafa'a, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa idhni kwa amtakaye kuombewa shafaa, liman yasha'u min ibadihi, kwa yule anayemtaka katika waja wake, wayardha anhu qawlahu wa amalahu, na huyo anayeombewa shafaa awe Allah subhanahu wa ta'ala amridhia kauli yake na matendo yake, ni awe katika watu wa tauhid. معنى الآية إجمالا يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: يخبر تعالى أن كثيرا من الملائكة مع مكانتهم عنده لا تجدي شفاعتهم في أحد شيئا. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hii aya kuwa wengi katika malaika pamoja na cheo chao kikubwa walichonacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, shafaa yao haisaidii chochote kwa yeyote yule. Wala tanfa'uhu illa idha adhina Allah lahum an yashfa'u fi man yasha'u ash-shafa'ata lahu min ibadihi, wala haimnufaishi yoyote isipokuwa akitoa idhni Allah subhanahu wa ta'ala waombe shafaa tena kwa yule anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali shafaa yake kwa hawa watakaoomba shafaa katika waja wake. وكان المشفوع فيه ممن رضي الله قوله وعمله بأن يكون سالما من الشرك قليله وكثيره. Na yule anayeombewa shafaa awe katika wale ambao Allah amewaridhia kauli zao na vitendo vyao, bimaana awe amesalimika kutokamana na shirki chache na nyingi. وإذا كان هذا في حق الملائكة فغيرهم من باب أولى. Ikiwa hii ndiyo hali kwa malaika kuwa hawawezi kumshufaia yoyote wala shafaa yao haimfai yoyote isipokuwa pale atakapotoa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anapotoa idhni awe anayeombewa shafaa pia ni katika wale ambao Allah amewaridhia, basi wengineo mimbabi aula. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها الرد على المشركين الذين يطلبون الشفاعة من الملائكة وغيرهم من المخلوقين. Hapa kuna kuwarudi washirikina wanaoiomba shafaa kutoka kwa malaika na wengineo katika viumbe. Hii shafaa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo humpa idhni anayemtaka kuomba shafaa, na yeye ndiye hukubali yule anayeombewa shafaa aombewe shafaa. Bimaana asipotoa idhni hakuna anayeweza kuomba shafaa. Na lau kama anayeombewa shafaa atakuwa katika wale ambao Allah hawaridhii, basi shafaa hiyo haitafaa chochote, haitamsaidia kitu. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Bimaana lau kama tutakadiria kuwa kuna watakaoombea shafaa makafiri na washirikina, basi shafaa yao haitawafaa chochote wale wanaoombea, kwa sababu Allah haridhii vitendo vyao, ni watu waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usijisumbue kuitafuta shafaa kwa kumuomba mwingineo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafa'atu jami'a, shafaa yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka muombe moja kwa moja nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ajalie fulani akuombe wewe shafaa. Allah akitoa idhni, na ikiwa wewe ni katika watu wa tauhid, basi ile shafaa biidhnillahi ta'ala itapita. La sivyo hakuna anayeweza kumlazimisha Allah kwa chochote subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah la mukriha lahu, kama ilivyokuja katika hadithi, hakuna anayeweza kumlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote analotaka. Ma yustafadu min al-aya, Awalan, الرد على المشركين الذين يتقربون إلى المخلوقين يطلبون منهم الشفاعة. Katika hii aya munakuwarudi washirikina ambao wajikaribisha kwa viumbe kwa ibada aina mbalimbali, kwa nadhiri, kwa kuchinja, almuhim wataka kutoka kwao shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala awabainishia wazi kuwa shafaa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote. ثانيا أن الشفاعة ملك لله وحده لا تطلب إلا منه. Shafaa ni milki ya Allah peke yake, ule uombezi anayeumiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo haufai kuombwa isipokuwa kutoka kwake yeye. ثالثا أن الشفاعة لا تنفع إلا بشرطين. شفاعة haimnufaishi yoyote isipokuwa yakipatikana masharti mawili. الشرط الأول إذن الرب للشافع أن يشفع. Kabla ya muombaji shafaa, yule anayefanya ule uombezi kuomba, mwanzo ni lazima apewe idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utaona uongo wa wale wanaoomba maiti kuwa wataka wawaombee shafaa. Wajuaje kuwa wamepewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuombea watu shafaa? Ni jambo ghaibi. Wajuaje wao mpaka waende kwa maiti wawaambie tuombeeni shafaa? Na tufahamu kuwa huwezi kuomba shafaa isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe, siku ya kiyama itakapokuwa imezidi shida na dhiki ya siku ile, watu watamfuata baada ya kupita kwa mitume wote waliotoa udhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaposema ana laha ana laha, hatoenda moja kwa moja kuomba shafaa, la, bali mwanzo sema fa akhiru sajidan tahta al-arsh, na sujudu mwanzo, kisha amsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi kwa wazi, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa', idhni. Baada ya kupewa idhni ndio Mtume sallama ataomba shafaa, lakini kabla ya hapo hataomba shafaa Mtume sallam mpaka apewe idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhnihi, lazima idhni. الشرط الثاني رضاه عن المشفوع فيه بأن يكون من أهل التوحيد والإخلاص. Kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala yule anayeombewa shafaa. Kwa kuna jambo la pili hapa. Baada ya kupewa idhni pia ataangaliwa yule anayeombewa shafaa nani. Lazima pia yeye awe katika wale ambao Allah awaridhia, bi an yakuna min ahli at-tauhid wal ikhlas, awe ni katika watu wa tauhid na ikhlas. Kwa mfano ni mtu wa tauhid, ni mtu wa ikhlas, lakini ana maasi, amehukumiwa kuwa huyu yuenda wapi? Motoni, kwa kadri ya maasi yake, kisha atarejeshwa peponi. Akaomba idhni, mwenye kuomba idhni kwa Allah akapewa idhni ya kuomba shafaa, akamuombea shafaa huyu bwana asiingizwe motoni, moja kwa moja aingizwe peponi, Allah amsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumsamehe tangu na mwanzo moja kwa moja, lakini ataka kumnyanyua kadri huyu anayeomba shafaa, ataka kumnyanyua ajulikane kuwa ana sha'n mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua katika watu wake, ampa nafasi amuombee shafaa. Akimwombea shafaa, bakia sharti la ngapi? La pili, kutizamwe yule anayeombewa shafaa, ikiwa ni katika watu wa tauhid, watu wa ikhlas, basi ile shafaa itafanya nini? Itakubaliwa. Kwa haya masharti mawili Ni lazima yatimie katika suala la shafaa. Qala rahimahullah ta'ala wa qawlihi ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min duni Allah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Qul, waambie, ay lilmushrikin, waambie washirikina. Na hii aya isikilizeni vizuri sana, ndiyo aya ambayo imekata shirki kutoka katika mizizi yake, hakubakishi kitu hapa. Hizi aya mbili za suratu Saba kama wanavyosema wafasiri zimeikata shirki kutoka katika mizizi yake, hazikubakisha. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, ay lilmushrikin, hao washirikina, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, sema waambie, waiteni mnaowadai uungu kinyume na Allah. Za'amtum ay za'amtumuhum aliha, wale mliodai kuwa ni miungu waiteni, min dunillah ay ghairihi, ambao ni pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wengineo, liyanfa'ukum biza'mikum, waiteni waje wanufaishe kama mnavyodai. Allah subhanahu wa ta'ala akasema la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, hawamiliki hata chenye uzito wa dharra ambao ni chembe ndogo sana katika mbingu wala katika ardhi, hawamiliki chochote. Tamamu al-ayatain, kutimiza hizi aya, Allah subhanahu wa ta'ala sema wama lahum fihima min shirkin, na wala hawana ushirika katika hizo, katika mbingu wala ardhi. Kwa mwanzo kabisa la yamlikuna mithqala ay wazn, uzani wa chembe ndogo kabisa, dharra yani min khairin au sharrin, hawamiliki hata chembe ndogo ya khairi wala ya shari. Walmuradu bidharra an-namlatu as-saghira, na dharra hapa yakusudiwa mdudu chungu ile mdogo kabisa. ويقال لكل جزء من أجزاء الهباء ذرة، كذلك كلا sehemu katika sehemu ya vumbi huitwa dharra, chembe ndogo sana. Nafikiri ukiwa uko ndani ya sehemu hivi kisha kuna tundu lapita jua, kisha ukapiga sehemu hivi ukaona zile tembe ndogo ndogo tembea kwenye jua za vumbi zile, mfano ule hawamiliki. Subhanallah, yani mfano wa ajabu sana. Hata mfano wa chembe hii ndogo hawa hawamiliki. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardh. Sasa ikiwa hawamiliki tembe moja ya vumbi, hawa watakusaidia na nini wewe? Kuna kipi kikubwa waweza kukufanyia wewe? Wama lahum fihima min shirk. Tayib, tumekubali kuwa hawamiliki hata mfano wa ile tembe ndogo ya vumbi ama mdudu chungu. Pengine labda mtu aweza kusema lakini wana ushirika pale, yani wana share pale, hawamiliki wao istiqlalan, lakini labda wana share. Allah hiyo pia akaikata hapo hapo akasema wama lahum fihi ma min shirk, hata katika hiyo tembe ndogo pia wala hawana ushirika katika hizo, la mbingu wala ardhi wala hiyo mithqala dharra, hawana. Tembe ya vumbi utaipima na chombo gani? Kuna chombo kishavumbuliwa chaweza kupima ile kitu? Hakikai, kiko juu ya hewa cha rukaruka. Ama mdudu mdogo chungu ule mdogo kabisa, utampima na nini? Hana uzani wowote ambao wewe waweza kumpima nao. Wama lahum fihi ma min shirk wama lahu minhum min dhahir. Pengine wakiambiwa kuwa haya hawana pia hawana share yoyote, hawana chochote ambacho pengine wameshirikiana na Allah, wako pamoja. Pengine waweza kusema lakini wasaidia, yusarrifuna fil kaun, kama wanavyodai baadhi yao kuwa wasaidia, hawana wao, Wala hawana share, pengine labda wasaidia. Allah pia hiyo akaikata na kusema wama lahu minhum min dhahir, na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidia katika wao, hawamsaidii chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Alivokata haya yote, washirikina wamebakia na kitu kimoja peke yake, wasema basi haulai shufa'auna inda Allah, watatuombea shafaa. Basi hawana kitu pia, basi shafaa pia. Allah hapo hapo akaja akasema wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la, hata hiyo shafaa pia hawana mpaka mimi nitoe idhini. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah, wala uombezi mbele yake hautafaa kitu isipokuwa kwa aliyempa idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Na hii sehemu ya mwisho aya tumeeleza katika mlango uliopita. Kwa hivyo hawana ushiriki, yani sharika maa Allah, hawashirikiani na Allah katika ufalme wake. Wama lahum ay lillahi ta'ala minhum min al-aliha, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hana wasaidia katika hayo miungu mnaoyaomba, hana anayemsaidia. Ma lahu minhum min dhahir ay mu'inin yu'inuhu ala tadbiri amri as-samawati wal ard, hana msaidia katika wao katika kupeleka mambo ya mbingu na ardhi. Wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu ay 'inda Allah ta'ala, na uombezi mbele yake hautafaa kitu. Raddun liqawlihim inna alihatahum tashfa'u 'indahu, na hapa ni kurudi kauli ya washirikina kusema kuwa miungu yao huombea watu shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa liman adhina lahu an yashfa'a lighairihi, isipokuwa yule ambaye Allah atampa idhni kumwombea shafaa mwingine. المعنى الإجمالي للآيتين. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: يأمر الله سبحانه نبيه أن يقول للمشركين على وجه التحدي. الله سبحانه وتعالى amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwaambia washirikina kwa wajhi wa kuwa challenge, kuwapa tahaddi. Utlubu min alihatikum allati za'amtum annaha tanfa'ukum wa takshifu ad-durra ankum, waiteni na muwaombe hao miungu yenu ambao mwadai yawanufaisha au yawaondolea madhara. Fa innahum la yaqdiruna ala dhalika, na wahakikishia hilo jambo hawaliwezi. Liannahum la yamlikuna min alkauni wazna asghari namlatin milkan mustaqillan, kwa sababu hawamiliki katika huu ulimwengu uzani wa mdudu chungu mdogo kabisa kuwa ni wao istiqlalan, wao ndio walomuumba wakamleta, hawana. Walaysa lahum fil kauni adna sharikatin ma'a Allah, na katika huu ulimwengu hawana hata kidogo kile ambacho washirikiana wao na Allah, kuwa wana share hapa. Kila kitu hiki ni chake Allah subhanahu, lakini kitu fulani hiki ni baina yake yeye na fulani katika miungu yetu, hamna, uongo. Walaysa minhum ahadun yu'inu Allah fi tasrif al-umur, wala hakuna yeyote katika hiyo miungu mnaoiomba anayemsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika kupeleka mambo ulimwenguni. Wala yaqdiruna ala at-taqaddum baina yadayhi fi ash-shafa'ati lakum illa idha adhina lahum bidhalika, na wala hakuna mwenye uwezo wa kutangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuomba shafaa moja kwa moja mpaka apewe idhni na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hivyo. Wa huwa la ya'dhanu bishafaati limushrikin, Na Allah subhanahu wa ta'ala hatoi idhni ya shafaa kwa mshirikina. Fahum la yamlikuna shay'an istiqlalan wala yusharikuna fil mulki wala yuawinuna almalik. Mwanzo hawamiliki chochote kuwa ni chao peke yao, pia hawana chochote wanachoshirikiana naye Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake, na wala hawamsaidii kwa chochote yule anayemiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Na tena wala yamlikuna ash-shafa'ata 'indahu bighairi idhni, wala hawamiliki shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila idhni yake. Fabatalat ibadatuhum min dunillah, na hapa itakuwa imebatilika ibada yote wanaoifanya washirikina kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri aya iko wazi sana, na hii ndiyo aya au hizi aya mbili katika Qur'an zilizoweka wazi zaidi, pamoja na kuwa aya zingine pia zaweka wazi, lakini hizi zimeikata shirki kutoka katika mizizi yake. Hakuna chochote kilichobakia. Atasema nini mshirikina baada ya haya yote? Wewe unayekwenda kumuomba yule aliyoko Mackinnon Road pale, hebu tukuulize, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard. Huyo maiti mnayekwenda kumuomba pale hamiliki mfano wa chembe ndogo mbinguni wala ardhini. La kwanza hilo. Pili, wama lahum fihi ma min shirk, hawana share, hawana chochote katika mbingu wala ardhi ambacho washirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama huyo anacho? Hana. Huu ni mfano tunatoa, naingia kwa wote wanaombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, pia baada ya kuwa hamiliki chochote, hana share, wama lahu minhum min dhahir. Je, amsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika kupeleka ulimwengu? La. Kwa kilichobakia ni kusema kuwa huyu atuombea nini? Shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala yamliku alladhina wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lah. Mmejuaje kuwa amepewa idhini na Allah huyo ya kuombea shafaa? Mmejuaje? Kwa hivyo imebatilika watu kwenda Mackinnon Road kuomba. Mmesikia? Hii iko wazi, imebatilika. Na si pale tu, kila mahali ulimwenguni wanapoabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya imekata mizizi ya ushirikina wote wanaofanya watu. Leo bwana, ukinunua gari mpya, mshukuru aliyekuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tafuta mizimu bwana. Ama mtu yuatoka yuenda kwenye kaburi fulani kuchinja, hivi anayetoa mwingine ashukuriwa mwingine? Anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayekuneemesha kwa kila neema, kisha uenda kumshukuru asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu al-afiyata wassalama. Munasabatu al-ayatayn lilbab أن فيهما الرد على المشركين الذين يتقربون إلى الأولياء. Katika hizi aya mbili kuna kuwarudi washirikina ambao wajikaribisha kwa wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii, yatlubuna minhum ash-shafa'ata wa yad'unahum lijalbi an-naf'i wa daf'i ad-durr, wawaomba shafaa na kuwaomba ili wawaletee manufaa na kuwazuia kutokamana na madhara kuwapata. Ma yustafadu min al-ayatain, faida zinazopatikana katika aya hizi mbili. Awala, الرد على المشركين الذين يدعون مع الله آلهة من الملائكة وغيرهم. Kuna kuwarudi washirikina wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine, wakawafanya ni miungu katika malaika na wengineo. Yaz'umuna annahum yamlikuna lahum naf'an au yadfa'una anhum dhurran, wadai kuwa hawa wamiliki juu yao manufaa ama kuwazuilia wao kutokamana na kupatwa na madhara. Thania, mashru'iyatu Muhajjati almushrikina liibtali ash-shirki wa munadharatihim fi dhalika. Pia hapa tupata faida kuwa yajuzu kuwasimamishia hoja washirikina ili kubatilisha shirki yao na kujadiliana nao katika suala hilo, kuwawekea wazi kwa mtu anayefahamu. Wewe chukulia mfano akili ndogo walizokuwa nazo hawa washirikina. Eti mtu mzima ana matatizo, atoka enda kwa mganga, yule mganga amtengezee hirizi, Ile hirizi huwa yafungwa katika kigozi kigumu hivi, yafungwa, yashonwa, yafungwa na kamba, yawekwa katika mkono, kiuno, mguu, kokote kule nakuwekwa, ili imuhifadhi yeye kutokamana na shari isimpate. Si mfahamu? Twende taratibu. Ule uzi ule ulionunua wapi wewe? Bookshop. Yaani uzi wa kutoka bookshop utakusaidia wewe kutokamana na madhara sikupate. Alafu kwa nini imeshonwa kile kigozi? Ili kile kilichoko ndani katika vikaratasi vinavyochora ile mambo ya kishirikina kisifanye nini? Kisiharibike. Sasa ikiwa kile kikaratasi kikuweza kujizuia binafsi yake kisiharibike mpaka kitiwe kigozi juu, kitakusaidia wewe. Hii akili kwa wapi jamaa? Hawa watu wazima hawa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia shirk huzungumza kuwa imefungamana na ujinga siku zote. Ma nazzala Allahu biha min sultan, ma anzala Allahu biha min sultan, qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Au shirki imefungamana na ujinga siku zote. Kwa wasimamishiwe hoja kwa akili mwanzo ya kuzaliwa. Sasa ukija kwenye dalili, ndio kabisa dalili zote ziko dhidi. Hakuna mshirikina ana hoja yoyote katika ile shirki anayoifanya, hakuna. Hata akafanya ubabaishaji wa aina gani, hawezi kusimamisha hoja juu ya ushirikina anaofanya. Thalithan, qat'u al-asbab allati yata'allaqu biha al-mushrikun, وذلك أن المشرك إنما يتخذ معبوده لما يحصل له من النفع. Kukata zile sababu ambazo kwa sababu yake washirikina wafunganisha nyoyo zao na wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni kwa kuwa washirikina huchukulia wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate manufaa. والنفع لا يكون إلا ممن فيه خصلة من أربع. Na hapa pasikilize vizuri. Ili upate manufaa kwa yote yule, lazima awe na moja katika haya manne, angalau moja. Alula, imma an yakuna malikan lima yuriduhu minhu abiduhu, imma awe yule anayeabudiwa amiliki kile ambacho akitaka yule anayemwabudu, awe amiliki. Kwa mfano, amiliki uwezo wa kutoa mtoto. Akija yule anayemwabudu amwambie, mimi sina mtoto, naomba unisaidie nipate mtoto. Hiyo hatakuwa sio, ikiwa yamiliki basi moja. Athania, wa imma an yakuna sharikan lilmaliki, awe ni mshirika wa yule anayemiliki. Tuseme kwa mfano, mimi similiki yote lakini na share, nitazungumza na yule mwenzangu nimwambie hii wacha nimpe huyu, sababu hii share yangu mimi nitatoa. Athalitha, wa imma an yakuna dhahiran au mu'inan lahu, rahamkallah, imma awe ni msaidizi wa yule anayemiliki, aweza kumwambia mimi nakusaidia siku zote, wacha nitoe kidogo. Arabi'a, wa imma an yakuna shafi'an indahu, awe waweza kumuombea shafaa yule aliyekuja kwake kumuomba, basi kwa niaba yako mimi naenda kukuombea kule utapata. Haya manne, angalau likipatikana moja katika haya manne, basi Nenda kamuombe huyo unayemtaka pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقد نفى سبحانه وتعالى هذه الأسباب الأربعة في آلهة المشركين. Na Allah subhanahu wa ta'ala sababu zote hizi nne amezikanusha kwa miungu ya washirikina. Fabatalat ibadatuha, kwa hivyo ikabatilika ibada yao ya kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tuko wazi hapa, hakuna hata mmoja katika ya manne wamiliki. Rabi'an, ithbatu ash-shafa'ati allati takunu biidhnillah, kuthibitisha shafaa ambayo itatokea kwa idhni ya Allah. Bimaana ikiwa Allah atatoa idhni basi shafaa itakubaliwa. Kinyume na nani? Na Mu'tazila na Khawarij ambao wapinga kuwa kuna shafaa, hasa ile shafaa ya kuombea watu wa madhambi kutoingizwa motoni. Sasa ukihukumiwa wewe enda tu, tena wenda milele. Umefanya zinaa, umeiba, umefanya dhambi katika madhambi makubwa, wewe kafiri, tena wenda motoni milele kwa namna hii. Kwa wao wakakanusha shafaa, lakini hii aya yathibitisha kuwa ikiwa Allah atatoa idhni shafaa itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu wa tauhid. Khamisan, anna almushrikina la tanfa'uhum ash-shafa'atu, washirikina uombezi wa yoyote hautawafaa chochote. Lianna Allah ta'ala la ya'dhanu fiha limushrikin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatoi idhni ya shafaa kwa mshirikina, kwa sababu hamridhi, na hakuna yoyote anayemlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'zamu wa akbar min dhalika. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.